Chama cha wachimbaji wadogo wa madini nchini FEMATA kimejitokeza hadharani kupinga kuhusishwa na matumizi ya viungo vya watu wenye ulemavu wa ngozi, yaani albinism, katika shughuli za uchimbaji. Chama hicho kimedai kushangazwa na hatua hiyo, ambapo kwa takriban miaka 9 tangu kuripotiwa mauaji ya albinism, shughuli za uchimbaji wa madini zimekuwa zikihusishwa na wanaharakati wanaopinga mauaji hayo. Taarifa zaidi na Projestus Binamungu.
Vitendo vya mauaji pamoja na ukataji viungo watu wenye ulemavu wa ngozi vimekuwa vikiumiza serikali kichwa katika kutafuta suluhu ya kudumu. Vitendo hivyo mara kadhaa vimekuwa vikihusishwa na masuala mbalimbali ikiwemo uchimbaji madini, siasa pamoja na uvuvi, jambo ambalo limeleta mkanganyiko kwa baadhi ya watu. Bado swali linabaki ni nani anahusika na vitendo hivyo? Kufuatia hali hiyo, chama cha FEMATA kinalia na watu ambao wanahusisha vitendo hivyo na shughuli zao zinazoingizia kipato cha kila siku na hivyo kudai kutokuhusika.
Wachimbaji wadogo tunapiga vita, tunaungana na Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda alivyosema, anayeua albino naye afanye nini? Auawe.
Baadhi ya wachimbaji wanabainisha tangu kuanza kwa mauaji hayo hakuna mchimbaji mdogo aliyetiwa mbaroni ama kwa kuhusika moja kwa moja na mauaji hayo.
Kwa wale waliotuhumiwa na vile vitendo vya albino wanyongwe na taifa litangaziwe ni fulani na fulani wamenyongwa kwa sababu ya tuhuma hizi na hizi. Hapo ndipo serikali hata watu wengine wadogo litakuwa fundisho kwa Watanzania wengine wenye imani hizo potofu.
Katika miaka yangu yote 23 sijawahi kusikia mchimbaji mdogo anatumia albino. Ni imani potofu za Watanzania, na ninaomba watuombe radhi kwa ajili ya hilo. Hatujawahi kufanya na hatufikirii. Dawa pekee kama alivyoeleza mchimbaji ni elimu nzuri ya uchimbaji, teknolojia, zana bora, mitaji.
Suala la uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu, umoja huo unaona kwa sasa ni vyema viongozi wa kamati kuu na mikutano mikuu ya vyama vya siasa kuchukua maamuzi magumu katika kupitisha majina sahihi ya wagombea na kuacha ushabiki,
hasa katika nafasi ya urais, hata kama ni ubunge, hata kama ni udiwani, kwamba maoni hao wananchi walioko vijijini huko yakipuuzwa, matokeo yake kwamba hivi uchaguzi katika chama husika unao katika hali tete.
Waache ushabiki, wazingatie rekodi za watu vya vitendo vya nyuma mpaka hapo walipo na jinsi personality zao za kazi zinavyoonekana. Hilo ndio la msingi. Of course mashabiki watakuwepo, lakini ushabiki katika mambo ya kitaifa ya kinchi yasiwepo.
Halikadhalika wameitaka jamii kujiepusha na baadhi ya viongozi wanaotangaza nia za kuwania uongozi kwa kutumia rushwa, kwani kufanya hivyo ni kupoteza fursa ya kumpata kiongozi mwadilifu na mpenda haki. Projestus Binamungu, Star TV, Mwanza.